Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Ikiwa ni Januari 12, somo linasema kafara na ibada zilidhihirisha upendo mtakatifu wa Mungu. Tufumbe macho tupate kuomba na kushukuru Baba Mungu kwa upendo wako katika maisha yetu. Yatawale maisha yetu sasa tunapoyasoma yale maandiko yako matakatifu, kuwa pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Waibrania 10 mstari wa 11 na wa 12. Nyakati za wazee wa imani, matoleo ya dhabihu yaliyounganishwa na ibada ya Mungu yalikuwa ukumbusho wa daima wa kuja kwa Mwokozi, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa taratibu zote za huduma ya patakatifu katika historia ya Israeli. Katika huduma ya hema ya kukutania na ya hekalu ambayo baadaye ilichukua mahali pake, watu walifundishwa kila siku kwa njia ya mifano na vivuli mambo makuu na ile kweli inazohusiana na ujio wa Kristo kama mkombozi, kuhani na mfalme. Na mara moja kila mwaka akili zao zilipelekwa mbele hadi mwisho wa kwenye vilele vya matukio ya pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, utakaso wa ulimwengu kutoka dhambini na wenye dhambi. Kafara za sadaka za kawaida za Musa daima zilielekeza kwenye ibada iliyo bora, yaani ya kimbingu. Hema la kidunia lilikuwa ndio mfano wa wakati huu uliopo sasa, ambapo zilitolewa sadaka na kafara zote. Sehemu zake mbili takatifu zilikuwa nakala za mambo yaliyo mbinguni. Kwani Kristo kuhani wetu mkuu leo ni mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Waebrania 9 mstari wa 9 na wa 23 na Waebrania 8 mstari wa 2. Tangu siku ile Bwana alipomtamkia yule nyoka pale Edeni, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, wewe utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Mwanzo 3 mstari wa 15. Shetani amekuwa akijua kwamba kamwe hataweza kutawala kikamilifu juu ya wakazi wa dunia. Wakati Adamu na wanawe walipokuwa kutoa kafara ya ibada zilizoagizwa na Mungu kama mfano wa mkombozi aliyekuwa anakuja, Shetani aliona katika hizo ishara ya ushirika kati ya mbingu na dunia. Katika karne nyingi ambazo zimekuja baadaye, imekuwa ndio jitihada yake ya kudumu kuingilia ushirika huu. Bila kuchoka, amekuwa akitafuta namna ya kumwasilisha Mungu visivyo na kupotosha maana za kaida zilizoelekeza kwa Mwokozi. Wakati ambapo Mungu amekuwa akitamani kuwafundisha watu kwamba kutokana na upendo wake mwenyewe ndipo inapotokea karama inayowapatanisha na yeye mwenyewe. Adui mkuu wa wanadamu amediriki kumwasilisha Mungu kama anayetamani uangamivu wao. Kwa namna hiyo, kafara za kaida za ibada zilizobuniwa na mbingu ili kudhihirisha upendo wa Mungu zimepotoshwa. Hiyo unasoma katika Prophets and Kings ukurasa wa 684 hadi ukurasa wa 686. Kwa maneno na matendo, Masihi wakati wa huduma yake ya duniani alikuwa amdhihirishe mwanadamu utukufu wa Mungu Baba. Kila tendo la maisha yake, kila neno alilonena, kila muujiza uliotendwa ulikusudiwa kufahamisha jamii ya mwanadamu iliyoanguka upendo wa Mungu usiopimika. Hivyo, kupitia kwa wazee wa imani na manabii, vile vile kupitia kwa mifano na ishara, Mungu aliuambia ulimwengu kuhusu ujio wa mkombozi atakayeutoa dhambini. Utasoma katika kitabu cha Prophets and Kings ukurasa wa 696 na ukurasa wa 697. Na huo ndio mwisho wa somo letu la leo Januari 12. Somo linasema Kafara na ibada zilidhihirisha upendo mtakatifu wa Mungu. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.